Salamu wapendwa, stori za leo jikoni ni jinsi ya kuoka viazi mbatata pamoja na kuku, ila pia bila kusahau salad. Kwa kwanza tutachukua kuku wako kama hivyo. Mimi nilitumia viungo vya Mama Simama barbecue paste ambavyo nimeshavielezea hapo post ya nyuma. Kisha niliinjika maji jikoni nikaacha yakachemka kabisa. Baada ya hapo nikachukua viazi na kuviweka, nikavikoroga kama hivyo kwa muda kama dakika 5 tu, usiviache vikaiva kabisa. Baada ya hapo nilichuja kama hivyo, na bila kusahau niliweka rosemary mbichi. Kisha baada ya kuchuja maji nikaweka siagi, nikaweka Mama Simama green paste, nikaweka tangawizi kavu, nikaweka curry powder, nikaweka na turmeric kidogo, bila kusahau chumvi. Baada ya hapo nilichanganya vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video, vikakamilika na ikawa tayari kwa ajili ya kuwa baked au kuokwa. Nikaweka kama hivyo, kisha nikachukua wale kuku wangu nikawaweka. Baada ya hapo niliweka kwenye oven kwa muda dakika 40 hivi hadi 50 inakuwa imeshakamilika. Pembeni nilikuwa na red cabbage, vitunguu maji viwili, nilivikatakata vyote kwa pamoja nikaviweka kwenye sufuria moja. Kisha utatia olive oil kiasi tu, chumvi, bila kusahau ndimu na chili flakes kama unapenda. Utageuza kama dakika 3 au 5, visiive sana. Ni chakula ambacho ni rahisi sana kupika na ni kitamu sana, hasa kwa weekend ukiwa uko bored, umechoka, au hata jioni hujisikii kula nje na haujisikii kupika vitu vingi, unaweza ukajaribu na ukaenjoy. Mpendwa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wapendao channel yangu ya Rasheedah's Meals. Asante.